إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون ما المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. فقال: إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة، ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. رواه الإمام مسلم. عباد الله، Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala, Mtume alayhi salatu wassalam aliwauliza maswahaba na kuambia, atadruna mal muflis, je, mnamjua yule ambaye kafilisika? Qalu, maswahaba wakamjibu Mtume alayhi salatu wassalam wakasema, almuflisu fina ma la dirhama lahu wala mataa. Muflis kwetu ni yule ambaye ana dirham, hana pesa, wala mataa, ay ma yuntafa'u bih, wala hana maisha yaliyokuwa mazuri, hana vitu vya kumnufaisha katika hii dunia. Walmuflisu fil urfi wal mu'tadi wal ma'luf 'inda an-nas huwa man la dirhama lahu wala mataa. Kama inavyozoeleka katika mazoea ya watu, muflis aliyefilisika ni yule mtu ambaye hana mali, bimaana fakiri. Leo unaposema fulani kafilisika, moja kwa moja kwenye akili naingia kwa fulani ni fakiri, hana mali. Na ndio gisi maswahaba radhiallahu ta'ala anhum walimjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fabayyana alayhi salatu wassalam al-iflas al-haqiqiyya wa huwa al-iflas min al-khairat wal-hasanat wal-ujur. Mtume alayhi salatu wassalam akabainisha kufilisika kwa ukweli ni mtu anafilisika kipindi anakosa kheri na kukosa mema na kukosa malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqal, Mtume akasema, innal muflisa, hakika yule ambaye amefilisika, yati yauma alqiyama, ni mtu ambaye atakuja siku ya kiyama, bisalatin, ameswali sala nyingi hapa duniani, alisali sala za faradhi, alisali sala za sunna, Alikuwa haachi ibada ya sala. Wa siyamin, pia atakuja siku ya Kiyama aliyakuwa ameswaumu Ramadhan, ameswaumu swaumu za sunna, Ijumaa tatu, Alhamisi anaswaumu, bedha anaswaumu, atakuja na thawabu ya swaumu zote hizo. Wa zakatin, vile vile atakuja aliyakuwa aliwahi kutoa zaka. Taamal ibadallah, yati wa huwa yusalli wa yasum wa yuzakki, laysa tarika lisiyam wala tarika lis-sala wala tarika lizaka. Tazama mtu huyu ndugu yangu Muislamu, ni mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama, hapa duniani alikuwa anaswali, alikuwa anaswaumu, alikuwa anatoa zaka, na wala alikuwa hawachi swaumu wala hawachi sala wala hawachi zaka. Lakinahu yati qad shatama hadha, lakini kosa lake la kwanza mtu huyu atakuja aliyakuwa alikuwa anamtukana fulani, aliwahi kumtukana mwenzake matusi ya kila aina. Tazameni ndugu zangu Waislamu, ni mtu ameswali sana, ametoa sadaka, ametoa zaka, ameswaumu, lakini siku ya Kiyama mtu huyu atakuja kisha waanze kutoka baadhi ya makundi ya watu. Wayati qad shatama hadha, atakuja aliyemtukana huyu, huyu anakuja anamshtakia, ya Rabbi, huyu duniani amenitukana, wakati dini yetu ya Uislamu inatukataza jambo la kuwatukana Waislamu hata wasiokuwa Waislamu pasina ya sababu. Qala alayhi salatu wassalam, sibabu almuslim fusuqun, kumtukana Muislamu ni katika madhambi, ni katika uovu kumtukana ndugu yako Muislamu. Wa qala alayhi salatu wassalam, akasema pia Mtume alayhi salatu wassalam, laisa almu'minu bitta'ani, mu'min siye mtu wa kuwekeana dosari, mu'min siyo mtu wa kutukanana ovyo. Kwa mtu huyu kosa lake la kwanza na thawabu zake zote hizo atakuwa amewatukana watu hapa duniani. Panakuja makundi ya watu aliyowatukana hapa duniani kumdai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqadhafa hadha, pia istoshi akamsingizia zina mtu ambaye hana ushahidi kuwa kazini. Unakutana mtu anamwambia mwenzake fulani ni mzinifu, ukituma mashahidi wanne wahakikishe hauna. Ama leo baadhi ya wanawake ambao wamepewa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala ya kutokuvaa hijabu ya kisheria, anapomuona mwanamke wa Kiislamu kavaa hijabu ya kisheria anaanza kumtuhumu, eti hao wenye mahijabu au wenye maniqabu niqabu ndio wazinifu wakubwa. Unamtuhumu mtu zina hali ya kuwa hujawahi kumuona anazini. Kwa makundi kama haya siku ya Kiyama yatakuja kudai kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mtu duniani ametuzulia kuwa sisi tumezini pasina ya uhakika wala ushahidi. Mtume alayhi salatu wasalam anasema ishtanibu sab'a almubiqat, jiweke mbali sana na mambo na dhambi saba zenye kuangamiza. Fadhakara minha, Mtume alayhi salatu wasalam katika madhambi hayo akataja waqadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, kuwazulia kuwa wamezini wanawake wema ambao wamejikinga wakajistiri wakajiweka mbali na tendo la zina, ukawazulia kuwa wamezini. Bila shaka ni mmoja katika madhambi makubwa ambayo yatamwangamiza Muislamu siku ya Kiyama. Ibadallah, qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yarmuna almuhsanat, wale ambao wanawatuhumu zina wanawake ambao wamejistiri wakajilinda na zina, kisha wewe ukawatuhumu zina. Thumma lam yatu bi arba'ati shuhada, kisha usileti mashahidi wanne. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fajluduhum 80 jalda, watu kama hao wapigeni fimbo 80. Laiti kama nchi yetu ingekuwa inatembelea katika sheria za Kiislamu, mtu mwenye kumtuhumu mwenzake zina lazima apigwe fimbo 80 na kadhi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala taqbalu lahum shahadatan abada, na wala msikubali ushahidi wao abadan. Watu kama hao Wenye kuwatuhumu wenzao zina hafai kuwa hata shahidi katika ndoa, hafai kuwa shahidi katika jambo lolote lile. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika humul fasiqun, hao wenye kuwatuhumu wenzao zina ndo waovu, ndo watu waovu. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao watatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min ba'di dhalika, baada ya hilo, wa aslahu, na wakatengeneza, wakaenda wakawasafisha wale ambao wamewatuhumu zina na kusema mbele za watu kuwa tumewazulia, wakatubu. Fa inna Allaha ghafurur rahim, basi watamkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, huyu mtu ambaye alikuwa anaswali sana, anafunga sana, anatoa zaka, mtu wa kwanza, watu wa kwanza wanamjia, huyu amekuwa anatutukana duniani. Kundi la pili linamjia, huyu ametuzulia duniani kwa tulikuwa wazinifu. Kisha kundi la tatu linakuja, wa akala mala hadha, na amekula mali za huyu kwa dhulma, amechukua mali ya ndugu yake Muislam au yasiyekuwa Muislam kwa dhulma. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, wala msiliani mali yenu nyinyi kwa nyinyi katika njia ya batil, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, isipokuwa labda katika biashara ambazo mtaridhiana. Lakini kuliana mali zenu kwa batil, pasina ya haki, kwa dhulma, Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza waumini. Waqala sallallahu alayhi wasallama fima rawa an rabbih tabaraka wa ta'ala, vile vile Mtume alayhi salatu wassalam akapokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul Qudus, Allah anasema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi Mola wenu nimejiharamishia dhulma, simdhulumu yeyote. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nikaifanya dhulma baina yenu kuwa ni haramu. Fala tadhalamu, msidhulumiani nyinyi kwa nyinyi. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza wanadamu kuliana mali zao au kudhulumu wenzao. Waqala alayhi salatu wassalam, vile vile Mtume alayhi salatu wassalam akasema, almuslimu akhul muslim, muislamu ndugu yake ni muislamu, la yadhlimuhu, muislamu hawezi akamdhulumu ndugu yake muislamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwaambia wale ambao wanawadhulumu wenzao, wala tahsabanna Allaha ghafila amma ya'malu adh-dhalimun, wala msidhani ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika kwa yale ambayo wanafanya watu madhalimu. Innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuchelewesheni mpaka siku ambayo macho hayatokapua, ambayo ni siku ya Kiyama. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuacha wewe ambaye kazi yako ni kudhulumu Waislamu wenzako. Usioni Allah amekuacha, hii ni istidraj, anakupa kamba ndefu, lakini siku ya Kiyama tambua kwa jambo hili utalilipa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha patakuja kundi la tatu, kundi la nne, wasafaka dama hadha wa daraba hadha. Kundi lingine litakuja, ya Rabbi, huyu duniani ametuua pasina ya haki, huyu duniani ametupiga pasina ya haki. Kwa sababu leo ndugu zangu Waislamu, Waislamu wanauana kwa sababu ya mirathi, Waislamu wanauana kwa sababu ya vyama. Mtu anapopata cheo kidogo, basi anaona kuwa fimbo ndiyo kalamu yake, anawapiga watu ovyo pasina ya haki kwa sababu ya cheo, anaua wenzao kwa sababu ya vyama. Walioanzisha hivi vyama wako wapi leo? So wameviacha. Unadhani kuwa mambo haya yatakufanya hudumu katika hii dunia? Ni wangapi ambao uliwaua kwa sababu ambazo si za kimsingi? Kwa kundi hili litakuja, ya Rabbi, huyu duniani ametuua. Wengine, ya Rabbi, huyu duniani ametupiga pasina ya sababu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala usiui nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala Amekataza kuuawa isipokuwa kwa haki. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalikum waswakum bihi la'allakum ta'qilun, huyo ndio wasia ambao tunakupeni kama kweli mna akili. Usiui nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuawa. Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullah ta'ala, harrama Allah ta'ala qatla al-mu'min wal-mu'ahid illa bil-haqqi. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kumuua mu'min, kumuua muislamu wala muahid. Muahid ni yule ambaye anaishi katika nchi za Kiislamu aliyakuwa ni kafiri, lakini anaishi kwa kulipa jizya. Allah kakataza kuwaua watu kama hao, illa bima ubiha qatluhu, isipokuwa wale ambao ni halali kuuawa. Miriddatin, kama mtu aliyeritadi katika nchi ya Kiislamu inaongozwa na sheria ya Kiislamu, huyo anauawa. Au qisasin, au mtu ambaye atamuua mwenzake kwa makusudi katika nchi ya Kiislamu, mtu huyo anauawa. Au zina bimujibi rajm, au yule mwanandoa ambaye atakayezini, huyu anapigwa mawe mpaka afe. Kwa hiyo hizi ndo ambazo sehemu ambazo zimeruhusiwa mtu kuuawa, tena katika njia ya haki ambayo inasimamiwa na kiongozi wa Kiislamu, si kila mtu. Lakini mtu kamuua ndugu yako Muislamu pasina ya haki, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yaqtul mu'minan muta'ammida, atakayemuua Muislamu kwa makusudi, fajazauhu jahannam, basi malipo yake mtu huyu ni motoni, khalidan fiha, ataishi motoni milele, ambayo ni khuludun muaqqatun lakin tawil, kwa sababu wanasema wanawazuoni alkhuludu khuludan, kuishi motoni milele kuko aina mbili. Kuna khuludun muabbada, kuna ambao atakaishi motoni milele ambao ni makafiri na washirikina na wanafiki, na kuna khuludun muaqqat lakin tawil, na kuna kudumu motoni kwa wakati kadhaa, lakini mtu ataishi motoni muda mrefu zaidi. Miongoni mwao ni huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema atakayemuua Muislamu kwa makusudi, basi mtu huyu malipo yake ni motoni milele, bimaana ataishi motoni muda mrefu. Wa ghadiba Allahu alaihi, na Allah subhanahu wa ta'ala atamkasirikia mtu kama huyo. Walaanahu, na isitoshe Allah subhanahu wa ta'ala atamlani. Wa a'adda lahu adhaban adhima, bali Allah subhanahu wa ta'ala atamwandalia adhabu iliyokuwa kali yule ambaye atakayemua ndugu yake Muislamu kwa makusudi. Kwa tazama ndugu yangu Muislamu, mambo ya dunia, mirathi na mengine na vyama visikufanyi wewe ukawa na mkono mrefu wa kuwaua Waislamu. Tambua siku ya Kiyama hizi damu ambazo umezimwaga, hata ukitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watakuja kuomba haki zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu yule amesimama hapo, huyo ambaye Mtume amesema amefilisika na thawabu zake za sala, thawabu zake za zaka, thawabu zake za siyam. Haya makundi amekuja, huyu hapa duniani amenitukana, huyu amenizingishia kama nimezini, huyu amenichukulia mali yangu pasina ya haki, wengine huyu ametupiga pasina ya haki, wengine huyu ametuua. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Siku ya Kiyama, ndugu yangu Muislamu, hakuna kulipana pesa, isipokuwa tutalipana ni malipo, thawabu. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, zitaanza kuchukuliwa thawabu za yule mtu, zianze kupewa wale watu ambao waliwatukana, zianze kupewa wale watu ambao waliwazingishia zina, zianze kupewa wale watu ambao amewadhulumu, zianze kupewa wale watu ambao amewaua na kuwapiga. Thawabu zake alikuwa na milima ya mathawabu, zinaanza kuchukuliwa na kupewa watu kama hao. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqdiya ma alayhi, thawabu zake zikimalizika kabla hajawalipa wale watu. Hesabu uliwatukana wangapi hapa duniani? Hesabu uliwazingishia wangapi hapa duniani zina? Hesabu uliwapiga wangapi? Hesabu ulikula mali za watu kwa dhulma watu wangapi? Hesabu uliwaua hapa duniani ni wangapi? Kwa Mtume anasema mtu huyu thawabu zake zitaondolewa na kupewa wale watu mpaka itafikia wakati thawabu zitaisha.
Wenye kumdai bado ni wengi. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, ukhidha min khatayahum faturihat alayhi, yataanza kuchukuliwa madhambi ya wale watu ambao wadhulumu hapa duniani, kisha apewe yeye. Alikuwa na milima ya mathawabu, anaanza kuwa na milima ya madhambi. Thumma turihan fi nnar, kisha baadaye mtu huyu atatupwa katika moto wa jahannama. Ndugu yangu Muislam, hadha alhadithu hadithun adhim lilghaya fi at-tahdhir min adh-dhulmi ayan kan. Hii hadithi ni hadithi iliyokuwa kubwa sana ambayo inakataza na kutahadharisha watu kudhulumiana dhulma yoyote ile. Sawa itakuwa dhulma ya kumteta mwenzako, sawa itakuwa dhulma ya kumtusi, sawa itakuwa dhulma ya kumuua au kuchukua mali zake au kumpiga na mengine. Hadithi hii inakukataza ndugu yangu Muislamu, kwa sababu tambua sala zako na swali hizi isije ikawa majuto, usije ukawa katika watu ambao wamefilisika siku ya Kiyama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, ibadallah, haula'i almuflisun hum unasun yatuna yawma alqiyamati bi salatin wa siyamin wa zaka. Ndugu zangu Waislamu, hakika watu hawa ambao waliofilisika ni watu ambao watakuja siku ya Kiyama walikuwa wanaswali, walikuwa wanaswaumu, walikuwa wanatoa zaka. Thumma yuflisuna ma'a kaunihim min ahli sala wasiyami wazaka, lakini watafilisika hali ya kuwa walikuwa wanaswali, walikuwa wanatoa zaka, walikuwa wanaswaumu. Fakaifa ayuha al-ikhwatu al-kiram biman la yusalli au yatahawanu fi as-sala wa yatahawanu fi as-siyam wa yatahawanu fi faraid al-islam. Vipi yule mtu ambaye haswali, ikiwa kama huyu atafilisika siku ya Kiyama na madhambi yake haya alikuwa nayo, lakini alikuwa na swali. Vipi mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama halikuwa aswali na alikuwa na tabia za kudhulumu wenzake? Vipi mtu ambaye alikuwa anapuuzia sala hapa duniani, mechi zinamfanya yeye achange sala? Vipi mtu kama huyo? Vipi mtu ambaye alikuwa anapuuzia mambo ambayo Uislamu umelazimisha hapa duniani? Fala shakka anna al-amra a'zam wa ashad, hakuna shaka kuwa mtu huyu jambo lake litakuwa zaidi ya yule wa kwanza ambaye tuliyomtaja. Thumma unabbihu aidan huna ila ulaika al-aqwam alladhina yatajarrauna ala maqami sahabati al-kiram sabban lahum wa ta'nan fihim. Kisha napenda kuzindua tena kwa wale watu ambao wamevunja heshima za maswahaba, wakawa wanawatukana maswahaba na kuwatia dosari maswahaba, wakiwemo mashia alaihim min Allahi ma yastahiqun, na vile vile maibadhi hadahumullah, na wengine katika makundi potevu ambao wanashinda usiku na mchana wakiwatusi maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Vipi hizi sala zenu nyinyi mtapata ya kuwalipa maswahaba? Hizi ibada ambazo tunazifanya mtapata za kuwalipa wakeze Mtume alayhi salatu wasalam? Baada Allah, fahaula la shaka anna lahum nasibun kabirun jidda min al-iflas. Hakuna shaka kwa watu hawa ambao wanawatusi maswahaba usiku na mchana watapata fungo iliyokuwa kubwa katika kufilisika siku ya Kiyama. Wachunge heshima ya maswahaba. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, la tasubbu ashabi, msiwatusi maswahaba zangu. Fawalladhi nafsi biyadi, Na mwapa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono wake, lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba, lau kama mmoja wenu atatoa sadaka iko sawa na mlima wa Uhud tena wa dhahabu, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, hawezi akapata malipo ya kile ambacho sahaba ametoa kwa mikono yake miwili wala nusu yake. Toa mlima wa Uhud dhahabu sadaka, sahaba akatoa nusu ya mkono wake, hawezi ukafikiria malipo yake. Kisha wewe unakaa unamlani sahaba, unamlani mama yetu Aisha na kumtuhumu zina. Hivi utapata ya kumlipa siku ya Kiyama? Kwa hawa watu ambao wanakaa usiku na mchana wanawalani maswahaba na kuwatusi maswahaba, hasa mashia si ndugu zetu, bali ni mandugu ya mashaitani. Haiwezekani sisi tukawa na ndugu ambaye anamtuhumu mama yetu Aisha zina, hata aje kiongozi anayetoka wapi akakulazimisheni na kuambia kuwa mashia ni ndugu zetu, usimkubali. Hakuna ndugu yetu anaweza akasema kuwa tupu ya mtume itakuwa ndani ya moto wa jahannama, waliyadhu billah. Hakuna ndugu yetu akiibadhi anaweza akasema kuwa wa kwanza aliyekufuru neema ya Allah ni Uthmani. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, hao ni kuwatusi maswahaba. Wajichunge, wahesabu nafsi zao, wana thawabu za kuwalipa maswahaba. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ucha Mungu hapa duniani, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku pepo ya Firdaus. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.